Tuanzie na hili la Ujerumani, Rahby. Marekani anaendelea kutoza ushuru yoyote, awe rafiki yake awe adui yake, Mexico na Canada, lakini pia marafiki zake, maswaiba zake, watu wake wa karibu, nchi za Ulaya ikiwemo Ujerumani, na wenyewe pia wanatozwa ushuru wa asilimia 30 ya bidhaa ambazo zinaingia Marekani.
EU kawa.
Hii maana yake ni nini?
Anaenda anasema nini? Anaenda kupigia mstari kwenye ile MAGA, Make America Great Again. Kwa hiyo bado sera yake inafanya kazi kuwa sisi tuna chuma, tuna chuma. Trump amekuwa anatembea na fursa.
Ndio.
Kila fursa inayokuja yeye anaruka nayo. Tumeona juzi viongozi wa Kiafrika si walikuwa pale, alizungumza kuhusu biashara na alitamka kabisa kwa maneno yake kuwa hivi sasa sio Marekani ya kutoa AIDS kupeleka kwenu, yani sio sisi waleta misaada kwenu. Hivi sasa tunachokifanya ni kufanya biashara kati yetu sisi na nyinyi. Kwa hiyo unaona washirika wake, unajua ukitazama washirika kabisa halisi wa Marekani ni EU.
Ndio.
Hawa ndio washirika walio karibu. Wakati anatangaza mwezi Aprili, alivyotangaza ushuru mpya ambao aliupeleka karibu dunia nzima, utaona kuwa kuna baadhi ya nchi nyingi tukiwemo sisi nchi za Kiafrika aliwapa 10%, lakini EU aliwapa 20. Yaani kuwa jamaa zake aliwawekea ushuru mkubwa zaidi kuliko hata ambao sio washirika.
Ndio.
Lakini wakawa na mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea, na taarifa ya mazungumzo ambapo wangefikia mwafaka ilikuwa ni Julai 9 ambayo ilikwisha bila kufika mwafaka. Sasa hapo baada ya kutofika mwafaka ndio amekuja sasa na hiyo kuwa tunawapiga 30 pamoja na Mexico pamoja na Canada. Canada anapigwa kwa sababu ya kile anachoambiwa kuwa wewe bado umeshindwa kudhibiti uingiaji wa madawa kwa kuja upande wetu. Mexico amewekewa kwa sababu anaambiwa kuwa umejitahidi kwa kudhibiti mipaka lakini hujafika kwenye kiwango, kwa hiyo tunakupiga ushuru.
Yeah.
Na angalia sasa kwenye hili tangazo, hata barua aliyokuwa amewaandikia mfano EU, anawaambia kuwa kama kuna nchi yoyote itathubutu kujibu hatua hizi za vikwazo, basi tutapiga dabo.
Yeah.
Yani manake ni kuwatishia kuwa msithubutu kujibu vikwazo vyetu. Sasa kuna mazungumzo yanaendelea hapo, kuna siku 90 tena zingine za mazungumzo, na ndio maana unaona kuwa EU wanaiogopa vita kubwa na Marekani. Yani vita kubwa na Marekani hawaitaki. Karibu wote unaona wamekuwa
Lakini wao ni wengi, kwa nini wanaogopa?
wao ni wengi kweli, lakini Marekani ana nguvu pia, anaweza kuwapangia anavyojisikia yeye. Sasa unaona kuwa wao wameepusha hili, wakasema kuwa kwa sababu tuna siku za kuzungumza, hebu tuzungumze, tunaweza tukafikia mwafaka. Kwa hiyo EU wao wametanguliza mazungumzo zaidi kwenye hili kuliko kujibu vikwazo, ila wanasema kama itafikia kuwa hatutofikia na sisi tutajibu kwa staili hiyo, lakini bado wanarudia kauli ile ambayo China alitoa kuwa hakuna mshindi kwenye vita hii, yani wote mtaumia, yani hakuna mshindi.
Sasa tukiachana hiyo, tuangalie Iran ambao na wenyewe pia wako tayari kufanya mazungumzo na mataifa ambayo yanahusika, hasa mataifa ya magharibi kuhusu mivutano inaendelea kati yake na Israel, lakini pia kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran. Kwa nini Iran naye pia ameamua kuzungumza? Na hapa tumeona afisa huyu mwandamizi kutoka ofisi ya Rais Mohamed Jafar Kwempana ametoa kauli hiyo, asema bwana, serikali ya Rais
Masud,
Masoud Pezeshkian iko tayari kukaa mezani na kuzungumza. Ni kwamba wamezidiwa nguvu, kwa sababu tumeona ambacho kimekuwa kikiendelea ni vita, lakini wao wanasema sasa hivi tuko tayari kuzungumza na kuweka mambo sawa.
unakumbuka wakati tunafanya mjadala wa kufa baada ya kifo cha Ibrahim Raisi, wakati kabla ya uchaguzi wa Masoud Pezeshkian, tulifanya mjadala mimi na wewe hapa, na katika vitu ambavyo tulizungumza sana ilikuwa ni sera ambazo Masudi alikuwa tofauti hata na wagombea wengine.
Yes.
Masudi alikuwa ni mgombea wa centrist, mrengo wa kati, si ndio? Na alikuwa ameweka wazi kuwa yeye ni rais ambaye atafungua sana mazungumzo, yani ataruhusu. Unajua Irani mfumo wake ulivyokuwa, rais ndio anapanga sera na masuala ya uchumi yanahusu rais. Kwa hiyo kama nchi itakaa muda mrefu kwenye mizozo ambayo hata uwekezaji utafeli, utashindwa kufanya biashara. Hii ni nchi ina idadi kubwa zaidi ya watu milioni 90 wako pale.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati rais anaona kuwa muda wangu unakwenda kasi sana, halafu kuna masuala sijayatatua kwa sababu ameingia hali ya kuwa nchi bado ipo kwenye mzozo. Kwa sababu ukiangalia kama ile Promise One ambayo ya mashambulizi alikwenda Israel ya mwaka jana, hakuwa yeye rais, alikuwa ni Ibrahim Raisi.
Ndio.
Yeye ameingia hali ya kuwa kuna mzozo, kwa hiyo hajapata fursa ya kutaka kurekebisha mambo kwenye nchi. Kwa hiyo unapoona kuwa Muda unakwenda, halafu utahukumiwa kwa matokeo ya ndani. Ndio maana unaona kuwa ukimtazama msimamo hata wa Abbas Araghchi, ukitazama msimamo wa Rais Masoud Pezeshkian, kuna wakati unaona kama haviko sawa. Unaona kuwa Abbas ana misimamo mikali zaidi. Ukimtazama Masoud amekuwa ni light, yani kwa juzi, wiki jana alitoa maoni yake hayo hayo kuwa tuko tayari kukaa kwenye meza ya mazungumzo na Marekani na wengine, lakini kwa kufata masharti tunayoyataka. Alishutumiwa na vyombo vya habari vingi hata vya ndani ya Irani, wakamwambia kuwa unataka tuzungumze nini hali ya kuwa tulishambuliwa tukiwa kwenye mazungumzo, yani hatutaki mazungumzo. Lakini yeye anafahamu kuwa watu wenye mihemko watasema hivyo, lakini majukumu ya nchi yanabaki kwangu. Mimi ndio naletewa hizo kuwa bwana, kuna hiki kinatakiwa, hiki kinatakiwa. Tukiangalia bajeti zetu zimekaaje, tunaangalia hazina zetu zimekaaje, kila sehemu imezuiwa, mimi ndio napewa lawama. Kwa hiyo mwisho wa yote anaona kuwa hiki sio kisiwa.
Wakati anaingia madarakani Masoud Pezeshkian tulisema kwamba ni mtu mwenye ni centrist, ni mtu mwenye mrengo wa wastani, sio mtu mwenye msimamo mkali kama alivyokuwa Ibrahim Pengine hiyo ndio inafanya haya yanayotokea sasa hivi tuyashuhudie kwamba sasa bana tuzungumze na vitu kama hivi.
Raisi. Bila shaka kama angekuwa rais bado ni Ibrahim Raisi, hali ingekuwa tofauti kabisa, kwa sababu unafahamu yule alikuwa ni muhafidhina,
pengine hali ingekuwa mbaya
zaidi. Ingekuwa mbaya zaidi. Lakini hii huwezi kufanya hivyo, kwa sababu kitu kimoja ambacho Iran lazima rais afanye vile kuwa unapoongoza nchi yenye watu zaidi ya milioni 90, mahitaji ya watu ni mengi na makubwa, na Iran sio kisiwa. Kwa vyovyote utahitaji vitu kutoka nje. Hawa wanaweza wakakusapoti wakati fulani, lakini mambo yatapovurugika, Irani ana uwezo wa kupambana kama alivyopambana kwenye vita yake. Unaweza kupambana nje kwa kushambulia, kupiga na kufanya nini, lakini patapolipuka ndani huwezi kuja kupambana nao. Hawa watakudhibiti. Kwa hiyo ni lazima wakati mwingine useme kuwa hebu tufungue, tuzungumze. Japokuwa Irani walitoa masharti kuanzia wiki jana, kuanzia mazungumzo ya IAEA wakasema kuwa tuko tayari, lakini tunataka IAEA iache double standard. Marekani hatuwezi kumwekea dhamana sisi kwa sababu tulikuwa kwenye mazungumzo na Marekani lakini tukashambuliwa. Kwa hiyo tunahitaji mazungumzo mapana zaidi yenye dhamana nyingi zaidi kuwa je, tunapokuja kujadili tutapofikia mwafaka, je, tumefikia mwafaka? Unakumbuka hata kipindi cha nyuma wakati Irani alikuwa hataki kurudi kwenye mazungumzo ya nyuklia. Alisema kitu kimoja kuwa hatuwezi kujadili nyuklia, kama mfano wakati wa Barack Obama yale ile makubaliano ya nyuklia walijadili karibu miaka miwili, wanakwenda wanajadili, wanarudi, wanakwenda wanajadili. Anasema kuwa tunakaa kwenye mjadala wa muda mrefu. Halafu anakuja kiongozi mmoja tu kwa siku moja anaamua kufuta vyote, anatoka. Kwa hiyo anasema kuwa hatuwezi tukazungumza mazungumzo hivyo, lazima kuwe na mikataba ambayo watayo ya dhamini wawajibike pale mmoja anapojitoa. Lakini Irani kufungua diplomasia yao walishaifungua siku nyingi, wakasema kuwa tuko tayari kuzungumza, lakini tunataka mazungumzo yawe halisi, yasiwe mazungumzo ambayo mtu mmoja anaweza akachukua hatua wakati wowote na kutuumiza upande mwingine, kama alivyojitoa kwenye mazungumzo ya JCPOA, alirudisha vikwazo, kwa hiyo ikawaumiza zaidi Irani. Kwa hiyo Irani mazungumzo ni kitu ambacho kiko wazi kwao kwa aina ya rais waliye naye.
Sawa kabisa. Tutazame sasa taarifa hii kuhusiana na ziara ya katibu mkuu wa NATO
Mark Rutte.